Wanakwambia utakachokipenda leo hii ndo kile ambacho utasumbuka nacho kukifata kilipo. Munira, hongera bwana. Hongera kwa safari ya Zanzibar. Wanakwambia watu walipanda boti, wakavuka maji, wakafata kile ambacho kipo ndani ya moyo wako. Munira, mambo vipi?
Poa.
Hongera bwana, kwanza hongera tena, hongera tena nyingine. Nasikia tu habari zako chini kwa chini, kasema leo kwenye Sweet Night ngoja nimuite Munira bwana anielezee safari yako ilikuwaje ya kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Zanzibar?
Ilikuwa salama tu.
Ilikuwa salama? Nini hasa ambacho kilikupeleka Zanzibar? Hebu tujue kidogo.
Nilimfuata my lovely husband mtarajiwa.
Oh. Ulimfuata nani?
My lovely husband mtarajiwa.
Hebu sogea kidogo kwenye mic watu wakusikie. Unajua hilo neno lolitaja ni zito sana. Kuna watu wengine wanashindwa labda hata kukusikia vizuri. Sogelea mic kidogo, sogeza kiti mbele. Okay, ulimfuata nani?
My lovely husband mtarajiwa.
Mama yangu, tuseme nini kwenye haya maisha zaidi ya upendo? Unampenda sana.
Yeah, nampenda sana.
Ni ahadi gani ambayo amekuahidi ambayo unasema hii ahadi naipenda sana alivyoniahidi hiki kitu?
Atanioa niwe mke wake wa maisha, kufa na kuzikana.
Kimuonekano unavyomuona ni ile sampuli ya wanaume ambao unawapenda wewe?
Yeah.
Hebu mzungumzie kidogo, nakupa dakika 5 mzungumzie. Ni mtu yupoje ulivyomuona siku ya kwanza mkutana naye? Hebu nielezee kidogo. Yupoje huyo mtu?
Ni mwanaume ambaye anajielewa, anajua maisha, ana upendo kwa kweli, anamthamini mtoto wangu, anamjali, anampenda. Nashukuru Mungu.
Okay.
Yupo, yani yupo ni mwanaume wa pekee sana nahisi kwangu mimi.
Okay. Unahisi umepata chaguo sahihi kwako?
Yeah.
Okay. Mlijuana juana vipi huyo na huyo mwanaume?
Alichukua na nilifanyaga interview kipindi kile na Fox, kwa alichukua namba yangu. Baada ya kuchukua akanipigia. Halo, wewe ndo Munira? Nikamwambia Munira yupi? Munira wengi ambao una matatizo. Nikamwambia ndio ndo mimi. Akaniambia mimi nahitaji kukuoa, sihitaji kukuchezea. Upo tayari? Nikamwambia ndoa haisemwi mdomoni. Na pili mimi sijakuona. Kwa hiyo unaponiambia kwamba utanioa, mimi nakuwa sikuelewi. Kama unataka kunioa, mimi hapa natumia simu ndogo. Kwa hiyo nitumie pesa ninunue simu ili nini nikuone, simu kubwa nikuone, tuonane, tuongee, mengine yataendelea.
Ndio. Kubwa. Okay. Okay.
Akaniambia basi kwanza ngoja nikutumie pesa ya matumizi ya nyumbani, then kesho nitakutumia pesa ya simu. Nikamwambia sawa.
Kama shingapi hivi muamala uliingia Munira?
Pesa ya nyumbani ni 100,000 ambao ni aliniambia ninunue chakula niweke ndani.
We. Ndo pesa ya kwanza mwanaume ambao katika maisha yako ulipata ni kubwa tangia uingie kwenye usichana.
Ndio. Ndio.
Okay.
Baada ya hapo kweli nikaenda kununua chakula, nikamaliza, akaniambia umenunua kweli? Nikamwambia ndio. Kesho nikikutumia pesa ya simu naomba nivione. Nikamwambia sawa.
Okay.
Hakuwa kesho yake hakuwa na kipato kikubwa cha kunipa mimi pesa nikanunue simu dukani. Ila simu tu ilikuwa inauzwa kwa mtu 80,000. Akaniambia mimi hapa sijapata mshahara wangu kazini, kwa hiyo huwezi kupata simu kwa mtu. Na kweli simu ilikuwa inatangazwa muda tu na
Inauzwa. Okay.
rafiki yangu ambaye anaitwa Shamimu, anakaa kule ninapokaa. Ndio nikamwambia basi subiri hiyo simu nini naichukua. Kweli ile aliponitumia alinitumia 100,000. Nikatoa elfu tisini na ngapi? 95,000. Nikanunua simu. Jioni hiyo hiyo nikaunga kila kitu, nikaanza kuwasiliana naye.
Okay. Ukamwambia bwana baby baby bwana, tayari nimeshanunua simu.
Tayari nishanunua simu. Basi alikuwa kila saa anakwambia Akanitumia MB za 10,000.
MB za 10,000. Na lengo lake nini hasa kutumia hizo MB za 10,000?
Yeye lengo lake ni kuniona tu, Video call.
akupigie video call. Okay.
Basi muda wote nikawa nashinda hadi kufanya kazi. Sasa mpaka nikawa nachukia. Nikamwambia bwana, huu muda wa kazi, nitakucheki baadaye. Kazi gani hizo upo mwenyewe ambazo haziishi? Anipigia kila saa. Nikaona kweli huyu mtu huyu
yuko serious.
Anafaa kuwa mume wangu. Basi nilikuwa sijampenda, ila nikaanza kumpenda kidogo Taratibu taratibu.
taratibu taratibu. Ila sasa hivi
Sasa hivi yupo moyoni kwa kweli.
yuko moyoni. Hayuko kichwani sasa hivi, yuko moyoni. I say. Anapenda sana umuite jina gani yeye? Anapenda sana umuite jina gani yeye?
Anapenda nimuite mume.
Mume.
Kwa sababu yeye ni Muislamu. Nikimuita mume wangu ni yeye anasema kwamba usiniite mume wangu kwa sababu ni dhambi. Sijakuoa bado, niite mume.
Okay. Nataka nijue sasa safari yako ya Zanzibar. Ulivyotoka hapa Dar es Salaam kwenda Dar es nani Zanzibar. Ilikuwaje? Ulipanga wewe uende Zanzibar au yeye mwenyewe alikuwa anakuhitaji uende kule Zanzibar?
Mimi nilikuwa kwanza nahitaji kumuona. Pili, yeye mwenyewe alikuwa ananiambia njoo huku kwa wazazi wangu nikutambulishe na dada zangu. Nikamwambia basi sawa, akanitumia pesa nauli ambayo ni 50,000. Baada ya kunitumia mimi kitambulisho sina. Kwa hiyo nikaenda serikali za mitaa nikachukua barua ya utambulisho. Ilikuwa Jumapili tarehe 20. Jumatatu tarehe 21 nikaanza safari. Nikapanda gari hapa Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja nikashuka nikapanda bajaji mpaka bandarini. Nilitoka nyumbani saa 6. Kwa kule nikafika saa 7 na dakika zake. Kwa hiyo ikabidi nipande boti ya saa 8. Nikapanda boti ya saa 8 nikafika kule saa 10.
I say. Mapokezi yake sasa yeye mara ya kwanza nakupokea mpaka kupeleka nyumbani kutambulisha. Hebu nielezee familia yao walivyokuona. Walikuwa na furaha kumuona mkwe wao au wifi yao anakuja tena kule Zanzibar?
Walifurahi. Kwanza mwenyewe alikuja pale bandarini kule Zanzibar.
Kukupokea yeye alikuja? Na alikuja na nani pale bandarini?
Alikuja yeye na rafiki yake.
Okay.
Akanipokea maana ana gari. Nikaingia kwenye gari tukaondoka mpaka kwao. Kwa nikamkuta mama yake na bibi yake.
Okay.
Na dada zake. Kwa kweli walifurahi, mama yake ndo alifurahi sana Kuniona.
kukuona.
Akaniambia mimi mwanangu huwa anapata wanawake lakini ni wengi ni waongo, na nimemwambia sasa hivi atulie atafute mwanamke mmoja kwa sababu huyu anapendwa na wanawake kwa sababu ya kazi yake nini anayoifanya.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa, mimi sina kipingamizi. Kipingamizi je, mtoto wako yupo tayari kunioa mimi? Na sija akanioa akanitesa. Mimi nimepitia maisha magumu, kwa nahitaji furaha muda wote. Sihitaji kulia wala kulizwa. Akaniambia hamna mwanangu, haitotokea. Basi nikaonyesha chumba changu, nikapewa maji ya kuoga na wifi zangu. Yeye akaenda dukani akaninunulia madira ya Kisomali matatu.
Wow.
Akaniambia utakuwa unavaa, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimeenda na nguo kidogo. Sema utakuwa unavaa, nikamwambia basi sawa.
Kwa vile alivyokupokea, moyoni mwako ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia furaha.
Mapokezi yalikuwa mazuri sana. Sasa baada ya kununulia madera sasa kurudi unaambiwa haya utakuwa unavaa. Nini kiliendelea? Au mlipiga story gani sana mume wako?
Yeye tu ananiambia yeye mimi nakuoa mwenyewe alivyosema kwamba ni mwezi wa 10. Sema akaniuliza hivi, barua yako anapokea nani? Nikamwambia mimi barua yangu wanapokea timu Maximum au Kazahir ndo atapokea. Akaniambia kwa nini apokee yeye, kwani huna baba? Nikamwambia mimi baba naye, lakini hakunijali tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Atawezaje kupokea barua yangu mimi ya harusi? Sitoruhusu nini hicho kitu wala ndugu yangu yoyote. Mimi kama nikiolewa Maximum ndo atakaofanya harusi. Nikipata vitu, nisipopata Mradi ndoa nini nimeshaolewa.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia jamani. Wana Maximum, tujiandae jamani kupokea mahali zetu na sale tutachagua wenyewe. Kwa wana wale wa Dar es Salaam ambao wako nje, nchi za nje, jamani mwezi wa 10 tujiandae, kuna harusi inakuja na hii sare nitaichagua mimi mwenyewe, tutachagua sare gani tuvae. Tuendelee mama na mama.
Basi baada ya hapo aliniambia, nikamwambia Maximum ndo atapokea barua yangu, akasema basi sawa. Kaambia haya, ila wanahitaji kwenda uje kule wakuone, maana hajakuona, alikuona tu kwenye picha kakaangu. Akaniambia usijali, mimi nitaenda kila sehemu napotaka niende, nitaenda.
Okay.
Basi sawa, ila yeye alikuwa ashindi pale nyumbani, yani pale nyumbani alikuwa
anakuja mara moja moja,
maana anaenda kazini. Kwa kazini huwa ananyimwa ruksa. Kwa akija pale ananiachia hela, pengine ameniletea matunda au viatu vya mtoto, nguo, ananiaga anaondoka kazini.
Okay.
Hivyo hivyo. Kwa sikuwahi yani kukaa naye pamoja nikaongea mambo mengi kwa sababu yupo busy na kazi kutokana na kazi yake anayoifanya.
Okay. Na ulikaa siku ngapi kule?
Nilienda tarehe 21 mwezi wa 6, nimerudi jana Jumapili.
We? Tarehe 21 mpaka leo tarehe pale 4 leo eh? Leo tarehe 4. Ndugu yangu umekaa. Vipi mandhari ya Zanzibar unayonaje?
Mazuri.
Mandhari yake mazuri sana. Yamekuvutia?
Ndio.
Unatamani kwenda kukaa kule?
Naenda kukaa.
Unatamani? Watu wake wapoje, wacheshi sana?
Wacheshi. Naondoka mamake anakwambia analia. Anamwambia mtoto wake, ole wako usimuoe huyu binti. Huyu binti amepitia maisha magumu. Kwa hiyo anaweza kukaa kwenye ndoa kuliko wao wanawake zako wao wa zamani ambao ulikuwa unawataka wewe.
Mama mkwe huyo.
Mama yake
Jamani, kama mama mkwe akakubali, sisi ni nani jamani tusipitishe hii ndoa? Wana Maximum, hebu tujitahidi tahidi jamani, kufanya kuombaomba dua sana ndoa iwahi mapema. Hapa mwezi wa 10 naona mbali. Tujitahidi jamani kuombea ndoa ifike mapema sana. Mama mkwe kakubali jamani, ametokea kukupenda sana. Anajua historia yako yote nzima.
Ndiyo, kwa sababu nilimhadisia.
Okay.
Nikamwonyesha na kwenye simu.
Okay.
Akaa analia, nikamwambia mama usilie. Ni kawaida tu kwa mwanadamu tatizo. Basi akanipa doti za kanga 2. Akanisindikiza mpaka bandarini. Akanipa na 15,000. Ndo nikarudi.
I say. Okay, hongera yake mama mkwe. Tunamshukuru sana kwa kumkubali mkwe wake na kumchukua kama mtoto wake, kubeba yale matatizo yake yote ambayo umeyapitia na kuona we ni mke bora kwa mtoto wake. Mungu ambariki sana. Aha, ulipofika sasa Dar es Salaam, cha kwanza ulifanya nini haswa?
Nimefika Dar es Salaam, yani sijafanya chochote kwa sababu si nimefika jana. Kwa hiyo nimefika jana, Kazari akanitumia message umesharudi, nikamwambia ndio, akaniambia kesho uje Ila bado sijafanya chochote.
Njoo studio. Watu walikumisi sana, message zikopo nyingi sana, Munira, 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 Munira. Tukasema ha, Munira tutamleta, tumwache kwanza, ameenda kwenye kutibu penzi jipya. Tukamwambia ngoja kwanza tumwache. Munira, unaona nini hasa future yako mbele? Unaona nini mbele yako haswa?
Naona amani na maisha ya furaha.
Amani na maisha ya furaha. Okay, ina maana yale yote ya nyuma sasa hivi utaenda kuyasahau kwa sababu amani ya moyo wako inakuja.
Nimeshasahau.
Umeshasahau. Umeshasahau. Ni kitu gani ambacho unakisubiria sana kwa hamu?
Subiria ndoa yangu.
Ndoa yako. Hebu siku ya ndoa utavaaje? Hebu imagine kwanza, kama kesho ndo ndoa, utakuwaje kuwaje usiku? Utaamini, utalala, utafanyaje?
Amna, nitalala na nitaamini. Silala kwa sababu gani? Nitalala tu na nitaamini.
Hivyo unapendelea mavazi ya aina gani siku hiyo?
Siku hiyo?
Nadhani makeup zitahusika hapo za kufa mtu.
Sasa kwa nini sipake? Nitachora piko, nitapaka makeup, nitavaa gauni nzuri. Kama Princess Lina. Unajua Princess Lina?
Simjui mimi.
Utamjua siku hiyo.
I say. Na utapendeza sana.
Nitapendeza.
Neno moja kwa mpenzi wako anayekutazama hivi sasa hivi.
Nampenda sana.
Okay. Neno moja kwa mamako mkwe.
Nampenda pia mamangu mkwe kwa sababu amenionyesha upendo kwangu. Na mawifi zangu pia.
I say, tutamani sisi siku moja na sisi kwenda Zanzibar tukawaone hao wanaomchukua mdogo wetu Munira, wanaenda kumuoa jamani. Tunataka siku moja na sisi wana Maximum TV, wale watu ambao wako Zanzibar. Nadhani Zanzibar tunafuatiliwa sana na watu wa Zanzibari. Kwa hiyo siku tukija Zanzibar tutawaambia jamani, leo tuko Zanzibar, tunaenda kuchukua mali yetu. Kwa hiyo mtatusindikiza. Nadhani watu wa Zanzibar ni wakarimu sana. Sifa moja ya watu wa Zanzibar, hebu nipe ambao umeenda kuiona kule.
Wazanzibar ni wakarimu, wanapenda watoto, sio kama wanaume wa huku. Wanaume wa huku wakikutongoza wanakwambia, mfano kwanza anakimbilia kukwambia njoo nyumbani. Ukimwambia mimi na mtoto, anakwambia usije na mtoto wako, mwache. Lakini wao huko ni wakarimu, wanapenda watoto, wastaarabu, sio wagomvi. Ndo sifa zao.
I say, ni wacha Mungu pia umesahau hiyo. Wana imani sana.
Ndio.
I say, vipi sasa baba mtoto ambaye umezaa naye?
Baba mtoto ambaye nimezaa naye alinitafuta na yeye.
Anasemaje?
Juzi Jumamosi. Kanitafuta, alinipigia simu. Alichukua namba yangu Fox. Akanipigia akaniambia, oh, Munira naomba unisamehe, sijui nimekosea, sijui ibilisi tu, naomba tulee mtoto wetu, yaliyopita yamepita. Nikamwambia we ukome kabisa, tena unikome, mimi sina shida na wewe. Hivyo umeniacha mimba ina mwezi mpaka mtoto tarehe 20 mwezi wa 8 anatimiza miaka 3, ndio naleta hapa stiki zako. Umesahau nini kwangu? Oh, naomba nisamehe, sijui nipo chini ya miguu yako. Nikamwambia tena na kublock, ukome. Ukome kabisa.
Asituharibie ndoa yetu.
Yaani kwanza usinivuruge. Sijawahi kuongea sana ila nitakuchamba mpaka mizimu yako nisimame.
Wewe.
Akaniambia oh, sijui ndo ananiambia maneno hayo. Nikamwambia nisikwambie wewe nani. Wewe nani hadi nisikwambie, achana na mimi. Mimi mke wa mtu. Tena kuna ndoa yangu nitakukaribisha ili Wanaume wenzio wenye moyo wa kupenda na kujali.
na kadi unampa.
Ananioa sio wewe. Ndio nilivyomwambia.
Sema maneno makali. Munira, kumbe unaongea hivyo.
Naongea ndio kinitibua. Sasa nikikaa mpole atanionea, kwa lazima niongee.
Akikutibua. I say. Atuachie bwana ndoa yetu bwana, si akatuvurugia ndoa yetu. Okay, Munira, sasa hivi nini hasa unafanya nacho? Unajishughulisha na nini hasa hapo nyumbani?
Nyumbani nilikuwa nauza biashara yangu ya mkaa. Lakini biashara yenyewe mkaa ni bei sasa hivi. Bila 80,000 upati gunia moja.
I say.
Yaani 80,000 ni gunia moja. Sasa nikichukua mkaa nitauzaje uzaje na pale kwetu kama palivyo vile. Biashara kule ni ngumu.
Okay.
Kwa nimeona tu mwenyewe nikae kwa sababu natarajia kuolewa. Yeye amesema kwanza nisifanye biashara yoyote, atanihudumia kila ninachotaka.
I say. Kabla wewe unachukua muda gani sana kumwamini mwanaume ukajua wewe ni sahihi kwako?
Ni muda.
Ni muda sana.
Kama huyu nilimsumbua sana. Muamini? Nilimsumbua sana. Waga akinitumiaga message WhatsApp namjibu shit, yani kile kipindi cha kwanza kwanza. Anambia bwana, niambia mimi sina moyo wa kupendaga. Ilikuwaga zamani. Anambia hamna, unadhani kila aliyeng'atwa na nyoka ndo atakung'ata tena? Nikamwambia ushasema, kwani nyie si ndo mnavyosemaga ili mfanikiwe kwenye jambo lenu? Akaniambia hamna, mimi sipo hivyo bwana.
I say. Okay. Haya bwana, hongera. Unawaambia nini watazamaji wa Maximum TV wanapokutazama hivi sasa?
Naambia nawapenda. Nawapenda. Namsubiri tu ndoa yangu inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia. Barua mwezi wa 10, nahisi ndoa mwezi wa 11. Kwa hiyo tuwe na subira tu.
Jamani, tuwe na subira. Ndio inavyotakiwa hivyo, wanadamu tuwe na subira. Anakwambia Munira ndoa yake ni mwezi wa 10 au wa 11 hivi, barua tutaenda kuchukua. Tutaletewa barua jamani ya mahali yetu. Wana Maximum, mahali kitolewa nadhani tutagawana wote na maskini wenzetu wote.
Mimi naona bora tuishie hapa sasa hivi. Wana Maximum tumeongea mambo mengi sana na Munira ameongea mambo mengi na mmemsikia ameongea mambo mengi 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 mengi. Cha kusihi sana asema ex wake kaa pembeni, usije ukaharibu ndoa yake, kwa sababu sasa hivi anaenda kuolewa, hataki kabisa kutafutwa. Ulimtelekeza kipindi hicho, sasa hivi unamuona na wawili mtoto mashallah, jicho jicho, shavu shavu. Sasa hivi unaanza kuvutiwa vutiwa na analeta maneno maneno hivi fulani, hapana. Ambaye yuko naye sasa hivi anajiweza kwa kila kitu, kumhudumia kwa kila kitu. Pia hongera kwa mama mkwe, hongera pia kwa huyo mwanaume ambaye sasa hivi umempata, anaitwa mume. Jina gani ulimuita mara kwanza? Nini husband nini?
My lovely husband.
Okay. Munira anapaka Kiingereza siku hizi anapigwa, anachezea mapenzi wewe. Okay, mtazamaji wa Maximum TV, endelea kufuatilia Maximum TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kupitia hapa pa Maximum TV. Mimi naitwa Fabian Kisaka kwenye Instagram, unaweza kunipata kama Fabian Kisaka. Pia kwenye TikTok unaweza kunipata kama Fabian Kisaka. Pia Instagram unaweza tumia Maximum TV. TikTok natumia Maximum TV, Facebook natumia Maximum TV, Twitter natumia Maximum TV. Behind the camera niko na Official Kido. Okay?